Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ubao mbona haukuwekwa hapo chini?
هذا أول منزل من منازل الآخرة، وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الآن يأتيك الملكان الكريمان الموكلان المحاسبان، فلا يفزعك ولا يرهبك ولا يروعك ولا يهولك، فإنهم خلق من خلق تعالى. فإذا سألك من ربك ومن نبيك وما إمامك وما
Isipokuwa kutoa salamu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tuko hapa kuja kumstiri mwenzetu, na kwa kweli ni mtu ambaye tulikuwa naye kwa kipindi chote na ni mtu hodari sana. Kwa kweli nikimuelezea mimi kama ni mwenyekiti wao wa Zanzibar kwa upande fulani, manake ni mtu ambaye tulikuwa katika hali ya mahusiano makubwa sana. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mwenzetu huyu tulivyomstiri. Kwa niaba ya Bunge tutaendelea kuwa pamoja, familia pamoja na watoto, kwa namna ambavyo tutakavyoweza kujaliwa. Baada ya kusema
Nimetumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa yeye ndio afike hapa mwenyewe kuja kutoa salamu hizi na kushiriki kwenye msiba huu uliotupata, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kufika, hivyo akanielekeza nije nitoe salamu hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nisizidishe zaidi ya kile ambacho nimetumwa kukifanya. Kwa hiyo nimeambiwa kufanya mambo mawili. La kwanza ni kwamba kueleza juu ya masikitiko makubwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeyapata baada ya kupokea taarifa ya msiba ama ya kifo cha Mheshimiwa mbunge mwenzetu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwahani. Ni pigo kubwa sana kwa sababu alikuwa na ushirikiano mkubwa sana na mchango mkubwa sana kwa pale bungeni, lakini pia na serikali. Lakini ile pia nimeambiwa kwamba nitoe pole. Pole hizi kwanza tuzielekeze kwa familia. Kwa niaba ya wanafamilia mlioko hapa, mpokee pole hizi za serikali kuanzia kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba kama ambavyo nimeeleza juu ya masikitiko makubwa ambayo serikali imepokea.
Salamu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Ahmada kwa kweli alikuwa mtumishi ambaye alitukuka sana, ameitumikia sana sana wananchi akiwa mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe kipindi kile, lakini vile kwa sasa hivi mbunge wa jimbo la Kwahani. Amefanya shughuli nyingi za maendeleo, ambapo kwa upande wa serikali tunampongeza, tunamshukuru kwa yote aliyoyafanya, kwa sababu imekuwa kama sadaka tujaria. Amejenga majengo mbalimbali katika maeneo mbalimbali ndani ya jimbo lake na nje ya jimbo lake, na kwa kweli ameshiriki vizuri sana, ameshirikiana na serikali tangu serikali ya awamu ya 5, awamu ya 6, awamu ya 7 na hata serikali ya awamu ya 8. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaungana na wenzetu waliotangulia kutoa pole kwa familia ya marehemu. Tumuombe Mwenyezi Mungu ampe makazi yaliyo mema peponi, amin. Lakini vile vile familia tuwe na subira katika kipindi hichi kigumu.
Na viongozi hapa mliofika wote, kwa niaba ya family inawashukuruni, haina ya kukulipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayelipeni. Kwa hivyo tunaomba vile turejee kwa salama na amani ili tukaendelee na shughuli.
9 mwezi wa 5 1958 katika kijiji cha Muyuni, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Elimu. Amepata elimu yake ya msingi katika skuli ya Gulioni kuanzia mwaka 1965 hadi 1968 na baada ya kujiunga na skuli ya Haile Selassie ambayo alijipatia elimu kuanzia mwaka 1968 hadi mwaka 1971. Na chama marehemu Ahmada Yahya Abdulwakili alijiunga na Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1968 akiwa chipukizi Young Pioneer wa Afro Shirazi Party na baadaye kujiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi mwaka 1977. Uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Marehemu Ahmada Yahya Abdulwakili alikuwa mwanachama mahiri, mwadilifu na mtumishi bora wakati wote wa uhai wake na kutunukiwa fursa ya kuwa kiongozi ndani ya chama. Miongoni mwa nafasi alizowahi kushika ni kama ifuatavyo.
Chipukizi wa CCM Young Pioneer mwaka 1968 mpaka 77, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mwaka 2012 mpaka 2017, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi mwaka 2017 mpaka mwaka 2020, mjumbe wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020 hadi mauti alipomfika, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa mwaka 2012 mpaka 17, mjumbe wa kamati ya siasa, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Mjini na kamati ya maadili ya wilaya Mjini, mjumbe wa kamati ya siasa Halmashauri Kuu ya CCM jimbo la Kwahani, mjumbe wa timu ya kimkakati za ushindi za Chama cha Mapinduzi. Marehemu Ahmada Yahya Abdulwakili kwa uwezo wake mzuri wa kushiriki kuhakikisha ujenzi imara wa chama na nchi, pia aliweza kutunikiwa nishani tukufu ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na muda wake alikuwa akionekana ni shujaa kwa ujasiri wake na ujengaji wa hoja popote pale panapostahiki. Marehemu Ahmada Yahya Abdulwakili pia ameacha vizuka wawili na watoto 17 ambao wote akiwalea na kuwa nao wakati wote wa uhai wake. Chama cha Mapinduzi wilaya Mjini kinaendelea kutoa pole kwa ndugu, wanafamilia, viongozi na wana CCM wa nchi wote na jimbo la Kwahani na Zanzibar kwa mjumla kuondokewa na ndugu, rafiki kipenzi wao kwa kuwa na subra katika kipindi hiki cha msiba huu mzito. Inna lillahi wa inna ilaihi.